Alalalala, wahenga wa Kitale walisema ni ukitaka ukule mchele ni unapiga maji jagi moja. Wacha kwanza nipige maji jagi moja, maana unajua ikienda kwa circumference ya tumbo ni lazima kwanza ioccupy space na ichukue ugali hapo hivyo ndani. Sasa kama hakuna ugali ni unakunywa maji jagi moja ndio ende igoroke vizuri kwa tumbo. Alipika mchele saa 7, maana mchele ni ya mgonjwa. Kwani mimi ni mgonjwa? Mchele inapaswa kulambwa. Mimi ni mwanaume kamili, nataka nipate mahindi korokoro 17 ambaye nimetoa kisiagi na kuja mimi na unaniundia ugali vizuri. Hapana pika mchele, mchele nayo ikiwa moto. Ay, ya, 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 ya. Mwacheko madarau. Hapana, mnanipatia mchele na mnanipatia na kijiko. Kijiko inafaa ikae kando. Mchele hii ni ya kusiaga tu, yani ni ya kulamba tu na mkono. Ni unalamba, yani wihomba. Kwa bunge mchele, Mudavadi aliingia akadhani wamempikia ugali, akapatana na mchele ndiye akahama chama. Boni Khalwale mwenyewe aliingia kwa bunge akapata kuna mchele, ndio maana ako katika cheo yenye ako. Mudavadi mnaye anataka kwanza wapike ugali ndiye arudi nyumbani. Sasa maneno ya mchele saa 7, mchele saa 7, mchele saa 7 mwachane nayo. Yaani mimi nikiwa kamati ya roho safi ya ugali, ninataka ugali saa 7. Ugali kamili ni unapiga mahindi korokoro 17. Kama hakuna hiyo unapiga githeri korokoro 17. Yaani yote inafuatana katika tanakali za sauti. Yaani vitanzandimi zote, kila kitu. Ama namna gani? Nadhani niko na unaweza stukia hata umekula kijiko, hata sijui umekula na sahani yote. Walai, lakini bado sijashiba. Tusemezane tu ukweli, hapa hivi sijashiba. Hapa hivi lazima niende niunde kitu kingine. Mchele pengine mimi nikule bwana sahani saba bwana. Wacha kwanza niende niunde hii sahani saba ndio ina.